Mpaka wa 4. Maandiko yanasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijenge mji, na tujijenge mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Mstari wa 4, wakasema na tujijenge mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujijengee jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Sema amen. Sema amen. Now, hawa watu ndio ambao wanatupa msingi wa somo. Kwenye Kiingereza nitasoma pia. Anasema, and they said, come and let us build us a city and tower whose top reaches into the sky, and let us make a name for ourselves. Let we be scattered over the whole earth. Kwa hiyo utaona watu wakaambiana, let us come and build us a city. Na tukusanyike na tupatane tujenge mji. Tujenge nini? Mji. Tupatane tujenge mji. Hawa watu walikusudia kujenga. Sema kujenga. Sema kujenga. Sema kujenga. Sasa nitakuwa nazungumzia vitu vingi sana kwenye hii series ambapo tulikuwa tunajifunza. Na katika vyote ambavyo Mungu atatupa kujifunza vitakuwa na lengo la kukujenga. Tatizo la hawa watu nitakuonesha baadaye. Wao walikuwa na maono yenye ubinafsi ndani yake, maono ambayo Mungu hakuhusika ndani yake, na ndio maana Mungu aliwaangusha. Kwa tafsiri rahisi, manake kama wangekuwa wanajenga alafu kitu kilichokuwa ndani yao kilikuwa kinazaliwa kutoka kwenye moyo wa Mungu, manake watu wangejenga na wangefanikiwa. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Maandiko yanasema haya na tujenge mji, na tujenge mji, na tujenge biashara. So sio kitu kimoja unachoweza kujenga. Na tujenge mji, na tujenge biashara, na tujenge ndoa, na tujenge huduma, na tujenge. We can build anything in life. Tunaweza kujenga chochote kwenye maisha. Kila wakati unaposema na nianze biashara, maana yake kuna kujijenga pale ndani. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? So Mungu anapokuwa anataka amuestablish mtu, ataweka moyo wa kujijenga kwenye eneo fulani. Ataweka moyo wa kujijenga kwenye eneo fulani. Kuna mtu ananielewa? Wakasema haya na tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni. Kabla sija kwenda mbali, nikuelekeze mambo muhimu kuhusiana na kujenga au kujengwa. Mambo muhimu kuhusu kujenga au kujengwa.
Na tujijengee mji. Unaweza ukajenga mji na unaweza ukajengewa mji. Kwenye haya maisha unaweza ukajengewa biashara au ukajenga biashara yako. Unaweza ukajengewa ndoa au ukajenga ndoa yako. Sasa kuna vitu kadhaa nataka tu vifahamu vya muhimu. Jambo la kwanza, kujenga ni wito. Kujenga ni wito. Sio kitu ambacho kinakuja tu. Yeyote anayeanza chochote ana wito kwenye hilo eneo. Yeyote anayeanza chochote kwenye eneo lolote anakuwa amesikia kutoka ndani kwenye hilo eneo. Haiji kwa bahati mbaya kwamba mtu ameanza biashara. Haiji kwa bahati mbaya kwamba mtu amemuoa fulani. Haiji kwa bahati mbaya kwamba fulani ameanza kufanya kitu fulani. No. Ndani yake kuna kuwa na msukumo wa kufanya hicho anachokifanya. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 10. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 10. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. It is just a calling. Baada ya kusikia neno, Yeremia akapata wito. I'll repeat again. Baada ya kusikia neno, Yeremia akapata wito. Baada ya kusikia kitu fulani, ghafla unajisikia kuamka kwenye kitu fulani. Unajisikia mwamko wa kuanza kufanya kitu fulani. It is just a calling that comes through the word. Neno linapokuwa limefika kwa mtu, lile neno lina tabia ya kutengeneza wito wa Mungu kwenye eneo fulani. Kwa hiyo maandiko yanasemaje? Mungu aliposema na Yeremia, mara baada ya kusema na Yeremia, Mungu anaonesha lile neno lililoingia ndani ya moyo wa Yeremia lilimtengenezea wito. Wito. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Kupitia haya maneno nimekuweka leo kuwa nabii juu ya falme ili kung'oa. So kwa kupitia neno ambalo lilikuwa limewekwa kwenye kinywa cha Yeremia, Yeremia akasikia wito wa kuanza kung'oa, wito wa kuanza kubomoa, wito wa kuanza kuharibu, wito wa kuanza kuangamiza, na wito wa kujenga na kupanda. Kujenga ni wito. Narudia tena, kujenga ni wito. Inategemeana na Mungu amekuita kujenga wapi, amekuita kujenga nini, amekuita kujenga kwa muda gani. But one thing that you need to understand kwamba kujenga ni wito. Mungu unajisikia ndani wakati huu nikaanze biashara fulani, ni Mungu anakusemea, anakusemesha. Unajisikia ndani kuna kitu ulikuwa unakifanya sasa hivi niache kukifanya. That is just a calling. Wito wa kubomoa. Lakini wito mwingine ambao tunaona kwa Yeremia ulikuwepo ni wito wa kujenga. Na niseme kitu kimoja, sio kila mtu amepewa wito wa kujenga. Si kila mtu amepewa wito wa kujenga. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Ni watu wachache wamepewa wito wa kujenga. Paulo alikuwa ni mmoja ya watu waliopewa neema ya kujenga. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Kuna watu ambao Mungu amewaita kwa ajili ya kujenga. Wanaanza biashara, wanaanza huduma, kazi yao ni kujenga. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, na aliweka msingi na mwingine anajenga juu yake.
Lakini kila mtu aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Kama niishi hapo kwanza, then tutaendelea. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi. Paulo alikuwa ni nani? Mkuu wa wajenzi. Mtu mmoja sema mkuu wa wajenzi. Sema tena nyuma yangu, mkuu wa wajenzi. Maana yake alipewa nafasi ya kujenga. Alipewa nafasi ya kujenga. Mungu anaweza akaweka mzigo ndani yako wa kujenga mtu, wa kujenga watu. Mzigo akaweka ndani yako wa kujenga biashara, wa kwanza biashara. Ukiona mtu Mungu ameweka mzigo wa kujenga biashara, utaona kila biashara anayoijenga inasimama, inaendelea. Unajua huyu mtu Mungu amempa mzigo wa kujenga. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Ukiona chochote ambacho Mungu amekupa kujenga, kila unapojenga kinadondoka, maana yake kuna kitu ambacho pia kina shida kwako. Tutaangalia pia baadaye nafasi ya msingi katika kujenga, kwa sababu sio kila kitu unachokijenga kinaweza kikaendelea kukua. Remember, wale watu wamepewa nafasi ya kujenga, wanasema okay, na tujenge mji na tujifanyie mnara. Hauwezi ukajenga mnara pasipo kujenga kwanza msingi. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Nataka nijenge biashara yangu ifike iwe kubwa kiasi fulani. Nataka nijenge ndoa yangu iwe na misingi isiharibike. Ndoa yoyote ambayo inaendelea umbali mrefu ni ndoa ambayo ina msingi. Hiyo inaitwa ndoa mnara. Ndoa ambayo kila mtu ana uwezo wa kuiangalia. Mungu anaweza akajenga biashara yako, biashara mnara ambayo kila mtu akija anaiangalia. Mungu anaweza akajenga huduma yako, huduma mnara ambayo kila mtu akija anaiangalia, anaiona ile pale mbali. Hata mtu akiwa mbali ana uwezo wa kuiona. Inaitwa mnara. So maandiko yanasema hivi, Paulo alipewa nafasi ya kuwa mkuu wa wajenzi, ambaye alikuwa anajenga. Alafu pia kuna watu wengine pia walikuwa wanakuja kujenga juu yake. Now, unaona huu ulikuwa ni wito kwa kadiri ya neema ya Mungu. Sio kwamba nilitaka, kwa kadiri ya neema ya Mungu nilipewa neema ya kuwa mkuu wa wajenzi. Sema amen. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Naenda taratibu at least unielewe vizuri. Paulo alikuwa ni nani? Mkuu wa wajenzi. Maandiko tena yanasema mwenye hekima, na aliweka msingi na mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu aangalie jinsi anavyojenga. So kujenga ni wito. Mwambie mwenzio kujenga ni wito. Mwambie tena kujenga ni wito. Mwambie inachukua neema kujenga vitu kwenye maisha. Unisikize vizuri. Ndio maana unakuta kuna mtu amepewa biashara, anaanza biashara, hawezi kuendelea. Ile ile biashara ambayo mtu mwingine alianzisha ilistawi, akipewa mtu mwingine inakufa. Kwa nini inakufa? Kwa sababu yule mtu aliyepewa hana wito. Unaweza ukamwachia mtu ofisi aisimamie. Ofisi ilikuwa inaenda vizuri, ilikuwa na mapato mengi, lakini mara baada ya kumkabidhi yeye, baada ya muda mchache tu wateja wanahama. Kwa nini wanahama? Wanahama kwa sababu kuna shida. Aliyekabidhiwa, anayejenga hana wito. Kwa inachukua neema kujenga vitu kwenye maisha. Inachukua wito kujenga vitu kwenye maisha. Inachukua wito kujenga biashara kubwa kwenye maisha. Inachukua wito kujenga huduma kubwa kwenye maisha. Inachukua wito kujenga ndoa nzuri. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wow. It take a calling of God. Paul ana acknowledge neema ya kuwa mjenzi, mkuu wa wajenzi. Sio mjenzi tu, mkuu wa wajenzi. Maana yake neema aliyokuwa nayo ilikuwa ni kusimamia wajenzi wengine. Kuna wajenzi wengine wameitwa, lakini Paulo alikuwa na wito wa kuwa chief. Alikuwa kiongozi, alikuwa msimamizi. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Wow. Namba 2. Jambo la kwanza nimekuambia kujenga.
Ni wito. Lakini jambo la pili, kujenga ni maisha. Kujenga ni maisha. Hakuna maisha yenye kustawi pasipo kujenga au kujengwa. Narudia tena. Hakuna maisha yenye kustawi pasipo kujenga au kujengwa. Hakuna maisha yenye ustawi pasipo kujenga au kujengwa. So Mungu akija kwenye maisha yako, anakuja kukujenga au anatuma mtu ujengwe. Kujenga ni maisha. Yeyote atakayeacha kujijenga au kujengwa ana hatari ya kufa. Siku ambapo utajiona ya kwamba umetosheka kujengwa au kujengwa, ndio siku ambayo utaanza kufa. Siku ambayo utajiona unajua hakuna mtu anaweza kaniambia chochote kwenye haya maisha, hakuna mtu anaweza kanifundisha chochote kwenye haya maisha, ndio siku ulioanza kufa. Na watu wengi kwenye maisha wanakufa taratibu kwa sababu ya pride, ya viburi, kujiona ya kwamba mimi najua sana, najua sana. Kama maombi, nimejifunza aina zote za maombi na nimeomba sana. Sasa hivi I don't need it. I don't need it. Na ndo hapo shetani ambapo uwaga anakuja anaanza kubomoa watu. Moja ya kitu ambacho kinawabomoaga watu ni kiburi. Kiburi. Kwa nini? Kwa sababu unajiona I'm satisfied, nimetosheka, hapa nilipo niko poa, hapa nilipo sihitaji kuongezeka. Narudia tena, kujenga au kujengwa ni maisha. Siku ambayo utaacha kujenga au kujengwa ndiyo siku ambayo utaanza kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huduma ipo ndani yako, hiyo huduma inahitaji kujengwa. Una vipawa viko ndani yako, hivyo vipawa vinahitaji kujengwa. Kuna neema ziko ndani yako za biashara, hizo neema zinahitaji kujengwa. Chochote ambacho Mungu amekuwekea ndani yako kinahitaji kujengwa ili ufike mbali. Yeyote ambaye atasema kuanzia leo hapana, sihitaji kujengwa, sihitaji mtu aniambie chochote. Umewahi kusikia mtu anasema mimi kwa habari ya ndoa yangu, yaani mimi sihitaji kusikia chochote. Mahusiano yangu sihitaji kusikia yote chochote. Siku ambapo ulikuwa unasema hivyo katika ulimwengu wa roho, ni siku ambayo ulisema sihitaji yeyote anisaidie, sihitaji yeyote anijenge. And it is the day you started to die. Ukiona kuna watu ambao ndoa zao zinavunjika, kuna siku walikataa kujengwa. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna watu ambao katika kujengwa kwao walijengwa msingi, alafu wakakataa kujengwa nyumba. Kuna watu walishajengwa wakafika mahali fulani, kama kapagala fulani renta, wamefika labda kama pale. Asa kuanzia sasa hivi na mimi mbona nimeshazungushiwa, napendeza. Pale pale fundi akaishia pale, mjenzi akaishia pale, then akawa nyumba, lakini akiwa anataka kuoga huku jua anaonekana, maana yake aibu yake inafunuliwa. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Kwa sababu ya kukataa kufanya nini? Kuna mwingine ambaye amejengwa alafu amefika kama mle juu kwenye renta, hajaezeka. Kwa tafsiri rahisi, maana yake mvua ikinyesha itamnyeshea, changamoto zikija zitaharibu maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu aliona ametosheka. Mgeukie jirani yako mwambie kujengwa ni maisha. Kwa siku ambapo utajiona ya kwamba sasa hivi sihitaji mtu yote anisaidie, unaingia kwenye ofisi kwa sababu ulisoma chuo kikuu, unajiona unajua kila kitu, hauhitaji mtu akueleze chochote. Unaingia ofisini pale mambo yanaanza kufeli kwa sababu umekataa kujengwa. Vitu vinaweza vikafa mikononi mwako kwa sababu umekataa kujengwa. Yeyote ambaye anataka afike mbali lazima akubali kujengwa. Yeyote anayetaka kuwa mnara Kwenye maisha lazima akubali kujengwa. Sema nyuma yangu, sema yeyote anayetaka kuwa mnara kwenye maisha lazima akubali kujengwa. Na wale watu wakasema na tujenge mnara ufike hata mbinguni. So kuna watu ambao wamejengwa kanyumba kamoja kafupi, kanyasi kafupi, hawajaenda kokote. Na kuna watu waliojenga magorofa wanaendelea kwenda juu. Kuna mtu ananielewa anachoongea? Hawa watu wanaonekana, hawa watu wanasikika. Yeyote ambaye unamuona wewe unamsikia na unamuadmire, maana yake huyo kwako ni mnara. Yeyote ambaye unamtazama kwa mbali unasema nataka niwe kama yule, maana yake huyo mtu amefanyika kwako kuwa kama mnara. Maana yake kuna siku alijengwa akajengeka, kuna siku aliimarishwa akaimarika, kuna siku alikemewa akaonyeka. Alijengwa. Uko tayari kujengwa? So sometimes kuna mahali ambapo unataka kufika, unahitaji kujengwa. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ehe. Shetani anaweza akawa anakuangalia hivi, anakutengenezea kutosheka. Anasema sasa hivi Angel, unaomba sana wewe. Yaani wewe unavyoomba, unaomba sana. Yaani asikwambie mtu, yaani kinini hujui? Kinini hujui? Then you sit down, unanyosha miguu, unasema nimeomba sana. Hata ulipoanza mwaka unasema mwaka huu mzima nilipoanza tumeomba sana, tumefunga sana, sihitaji tena kufunga wala kuomba tena sasa hivi. Amka na tujenge mnara. Unataka uonekane tokea mbali, unataka uwe mnara kwenye maisha, unataka uwe mnara kwenye biashara, unataka uwe mnara kwenye huduma, unataka uwe mnara kwenye siasa. Make sure you build up yourself. You build up yourself. Haya ni maisha. Haya ni nini? Maisha. Kwenye kitabu cha Yuda sura ya kwanza, make sure you build up yourself. Hakikisha unajijenga. Achana na mambo ya kuridhika. Mgeukie jirani yako, mwambie achana na mambo ya kuridhika. Angalia Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Yuda iko sura moja. Basi wapenzi, mkijijenga katika imani iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Mkijijenga, build up yourself. Kwenye Kiingereza anasema build up yourself. Don't stop building up yourself. Anasema build up yourself. Umeendelea kujijenga kwenye biashara, anasema build up yourself. Umefika level fulani ya huduma, anasema build up yourself again. Umefika level fulani ya kwenye ndoa, you enjoy your marriage, anasema build up yourself again. Don't stop building up yourself. Jijenge mpaka umefika level ya kuwa mnara. Jijenge mpaka umefika level ya kuwa mnara. Let people admire you from far. Acha watu wakutamani na wakupende kutokea mbali. Waseme natamani kuwa kama mama fulani, natamani kuwa kama dada fulani, natamani kuwa kama bro fulani. When they are looking at you, let them copy from you. Let them change their lifestyle by looking at you. Watu wakuige wewe kwa kuiga mazuri. Wakikuangalia waseme natamani kuwa kama fulani. Sio why yuko huyu dada ana tabia mbovu, huyu dada ana kiburi, huyu dada haeleweki. No, not like that. Sasa huyu anaabudu wapi? Anaabudu World Shakers, alafu maisha yake ya kawaida. Nikwambie kweli, jijenge mwenyewe. Maandiko yanasema build up yourself. Wapenzi, tukijijenga, hatuishi leo, kesho tena tunaamka, tunachukua tofari, tunajijenga. Nimefika level fulani, watu wanasema unapendeza, unasema hapana, bado sijapaka rangi. Unapaka rangi maisha yako. Kesho unasema umependeza, unaenda unachukua taa, unajiwekea taa. Do you understand what I'm saying? Kujijenga ni lifestyle.
Ni jambo la maisha. Don't stop building up yourself. Usiache kujijenga mwenyewe. Usikae mahali ukaridhika ukasema nimetosheka. Unakutana na kijana umetosheka, kijana na miaka 19, 20, 21, 22, 30, 40, umeridhika, unanyosha miguu, utazani babu mzee ambaye unasubiria Yesu aje au ufe. No. Make sure you build up yourself. Biashara yako usitosheke pale ulipo. Endelea kuona. Nakuonesha hapa kitu kingine. Endelea kuona mbali. Endelea kusema kesho nataka niwe bora kuliko hapa. Kesho nataka niwe bora kuliko hapa. Leo na mentor watu fulani, tomorrow nataka niwe na mentor politician. Kesho nataka niwe na mentor politician. Kesho kutwa nataka niwe na mentor business people. Kesho kutwa nataka nifike hapa. So make sure you grow up every day. Hakikisha unakuwa kila siku na unakuwa kuwa bora. You become excellent person. Build up yourself. Wapenzi, tukijijenga.